Bana, Jamhuri bana, wakati wazee wa dunduliza wanatoka, sisi tunaendelea kukamua hapa.
Naam. Rabeka. Mm. Mm.
Jamhuri la leo linaandika mashehe na maaskofu wanasema hatutaki.
Ndio. Ah ah.
Mashehe na maaskofu wanasema hawataki nini?
Lakini
Jamhuri, mbona mnatutisha?
ndio tujuze.
Wanasema wakati bodi ya michezo ya kubahatisha nchini GBT ikipanga kukusanya shilingi bilioni 200 mwaka huu, viongozi wa dini nchini wanaziona fedha hizi kuwa ni haramu.
Mm. Mm. Ndio. Fedha zipi?
Nirudie tena kusoma.
Rudia.
Wakati bodi ya michezo ya kubahatisha nchini
Mm. Bodi ya michezo.
bodi ya michezo ya kubahatisha
Mm, mm, mm.
Yani Game Board of Tanzania.
ikipanga kukusanya bilioni 200 mwaka huu, viongozi wa dini nchini wanaziona fedha hizi kuwa ni haram.
Mm. Mm. Wako sahihi.
Na bodi ni taasisi ya serikali yenye dhamana ya kusimamia michezo hiyo miongoni mwa sekta zinazokuwa kwa kasi, huku ikichangia fedha nyingi katika pato la taifa. Sasa hata hivyo, viongozi wa taasisi kubwa za dini wameibuka na kulani kile wanachoamini kuwa ni kuligeuza taifa kuwa la watu goigoi wanaoishi kwa kutegemea kamari.
Ah, mi naungana nao kwenye eneo moja.
Wanaoishi kwa kutegemea kamari.
Kamari, naungana nao viongozi wa dini kwenye eneo moja tu la kiimani.
Kwamba
Kwenye kama kamari ni haramu.
kamari
Ni haramu, lakini huko huko kwenye mambo yao ya kiimani huko, wao kwa wao wenyewe katika imani zao kuna uharamu vile vile.
Haramu.
Yani kuna imani
unafanyika.
Kuna unyangindo.
moja, yani kuna imani moja inafanya vitu fulani na imani nyingine haivifanyi, na imani hii inaamini hiki ni haramu. Hapo sio wameungana kwenye kamari?
Ndio.
Ila kuna mahali pia, kwa mfano kuna imani moja wanakula chakula ambacho imani nyingine kwao ni haramu.
Haramu.
Ndio. Na wao wanakwenda mbele huko wanaachana.
Sijui umefahamu.
Katika hilo wameungana.
Kuna mahali kwenye hili wameungana, ila mbele kuna mahali wanaachana.
Wanakwenda wanaachana.
Wanaachana.
Iwe kwenye namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kuvaa, namna ya kula na namna zote. Kila mmoja ana uharamu kwa mwenzie.
Ana
Umenielewa eh? Kwa hiyo kwenye hili la kamari wanaposema haramu ni kwenye imani.
Ndio.
Wasisahau viongozi wetu wa kiimani, ili taifa kuna watu hawana imani. Wanaishi kiserikali au hamna ndoa za serikali.
Zipo.
Zipo.
Haramu zile ujue.
Haramu kivipi?
Kwenye maeneo ya kiimani.
Kwenye maeneo ya kiimani sawa.
Ni nini?
Haramu.
Lakini kwenye maeneo ya kiserikali sasa tusichanganye haya mambo.
Freshi.
Siku moja wakati wa Mwalimu. Soma kitabu kimoja cha Mwalimu.
Mm.
Sababu siku nyingi umesikia wana wakati wa Mwalimu Nyerere alikwenda akazungumza, kulikuwa na shughuli moja ya maaskofu hii.
Mm. Mm.
Akazungumza, akaenda pale Mwalimu akapiga bwana, hii nchi Tanzania haina dini.
Mm.
Wale maaskofu wamelaza vichwa chini namna hii.
Mm.
Haina dini. Askofu msikiza Mwalimu pale.
Mm.
Isipokuwa watu wake ndio wana dini.
Watu.
Watu sasa Mwalimu, unajua nchi haina dini vipi?
Alhamdulillah. Mungu.
Mwalimu akaambia hii nchi ya Tanzania haina dini isipokuwa watu wake
Nchi haina dini.
Ndio wanadini.
ndio wana dini mbalimbali.
Kwa hiyo usisahau.
Akaipiga hiyo, akatoka siku nyingine akasema nimeshaipiga huko askofu, akaenda Zanzibar siku moja, akaalikwa Zanzibar. Mwalimu huyo kapiga na barakashia yake kabisa. Kaingia pale akapiga. Tanzania haina dini.
Haina dini.
Karudi tena ile mashehe astaghfirullah.
Asafu, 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 asafu.
Lakini watu wake wana dini.
Watu alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hiyo hata mimi na waelewa viongozi wa kiimani.
Kwa hiyo ulichokisema wewe umesema kwamba bwana
Ni sahihi.
Kwenye imani huko
kwenye imani
Kwenye imani huko ni
pesa hii, hela hizi ni haramu.
kuna watu wengine wao na kuna watu wengine
haramu.
Lakini huku kwenye serikali hawana dini.
hawana.
Huku kwenye serikali huenda kuna bachi fulani ya chanjo imeagizwa na hela hiyo hiyo za kamari. Na kuna wapo viongozi wa dini wamechanjwa chanjo Sijui ya nini iliyotoka hapa juzi juzi mkaumwaumwa hii.
Ni corona.
Wamechanjwa ujue. Alafu unaweza kukuta katika makusanyo.
Kurasa za magazeti.